Muhimu sana. Kwanza ni matokeo ya maoni ya wadau walioyatoa kwenye mkutano mkuu wa kimataifa uliofanyika Dar es Salaam. Kama nilivyotoa ahadi mwenyewe kwenye mkutano ule, yale yaliyo ndani ya uwezo wetu tutaanza kuyashughulikia ndani ya wiki 2. Naomba nikupongeze sana wewe mwenyewe. Nitoe wito kwa taasisi nyingine zote zilizo chini ya wizara, yale mambo yaliyowagusa kwenye mkutano ule myafanyie kazi haraka. Na kwa kweli ukiniuliza wiki moja hii, ameeleza hapa naibu waziri, naweza ukalaumu matokeo ya sampuli, lakini kumbe mchawi yuko kwenye uchukuaji wa sampuli zenyewe. Unachukuaje sampuli? Hilo ndio jambo la msingi sana, kwa sababu hakuna kitu kingine kitakachopimwa zaidi ya hicho kilichopelekwa. Sasa hii ni namna unavyochukua sampuli ndio itakayokupa majibu yatakuwa namna gani. Sasa niwaombe sana GST, wachimbaji wa Tanzania ni chombo chenu. Hakuna aibu ambayo mimi wanaiona wakija wazungu kutoka nje wanafikia GST, ila wachimbaji wetu wenyewe wala hawajui GST iko wapi. Naomba mkitumie vizuri, kwa kuwa na uhakika, tena uhakika wenyewe usiotiliwa mashaka, kwamba mtanufaika na utaalamu na ujuzi wa wataalamu waliobobea katika fani mbalimbali. Jamani, uchimbaji madini ni sayansi. Biashara ya madini ni sayansi. Hatuwezi kuendelea kwenye sekta ya madini kama tunaamini kwenye imani nyingine ambazo sio sayansi, kwa sababu mwamba upo tu, madini yaliyoko kwenye mwamba yapo. Ili uweze kuyafikia unahitaji mbinu za kisayansi. Sitaki kusema wanaopiga ramli wanafanya vibaya, lakini nataka niwaambie watapoteza muda sana kuliko ambavyo wangetumia mbinu za kisayansi.
Hili ni jambo la msingi sana katika taaluma ya madini, na sababu yake ni kwamba kama mtu anayetamani kupata madini mahali fulani atachukua sampuli ambayo sio wakilishi ya eneo lile, maana yake amepoteza fedha, amepoteza muda. Na Mheshimiwa Waziri, mfano rahisi ambao naweza nikautoa na naamini kwamba ndicho watakachoelezwa. Udongo huwa unasafiri kwa maji kwa sababu ya mvua, lakini ule udongo kuna mahali utakapofika na kuwa. Sasa udongo ule ukichukuliwa kama sampuli ukaletwa maabara, majibu yaliyopatikana ni ya ulikotoka, sio ya lile eneo. Sasa shida kubwa ya wachukua sampuli, anaweza akafika eneo akachukua udongo uliosafirishwa kutoka kule alafu akauleta maabara. Yawezekana ukawa una majibu mazuri, lakini sio eneo lile utakalokwenda kuchimba, maanake umechukua udongo wa kule.
Mwongozo huu umeandaliwa ni kwa sababu ya kuweza kusaidia wachimbaji wadogo pamoja hata na wakubwa namna ya kuweza kuchukua sampuli wakilishi kwa ajili ya kufanya utafiti na kujua kwamba kuna kiasi gani cha madini katika mahala husika. Sababu ikumbuke kwamba mara nyingi katika sehemu nyingi za wachimbaji unakuta mchimbaji anachukua sampuli analeta yeye maabara. Kuna mahala anakuja anapata vizuri zaidi, lakini kuna mahala majibu yanatoa sio vizuri zaidi, na inaishia tu kuanza kulaumiana kwamba maabara imenidanganya majibu, kumbe katika uchukuaji wako hukuchukua sampuli wakilishi. Na sasa GST, kwa sababu kuna wajiolojia ambao ni wataalamu, ni kwa muda mrefu sana wamefundishwa, wanayafanya hayo mambo. Tumeona sio tija kujifungia, na serikali inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli inajali sana wananchi. Wachimbaji wadogo ni sehemu hiyo. Ukiangalia katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ule ukurasa wa 108, kile kipengele section ya 65, lakini kipengele B, moja ya maelezo yaliyoko pale yanasema tutoe mafunzo, na lakini Kuwasaidia wachimbaji kutoka katika uchimbaji mdogo na kwenda kwenye uchimbaji wa kati. Na ili kufikia uchimbaji wa kati ni lazima ufundishwe taratibu pamoja na mbinu mbalimbali zitakazoweza kusaidia ujiendeshe kwa tija.
Swala ambayo yalitoka kwa wachimbaji wadogo, niwapongeze GST kwamba haraka sana wametekeleza. Kwa hiyo tukiwa na taasisi za namna hii ambazo zinatekeleza baada ya kuwa mmekaa, baada ya kufikiria mambo ya majukwaa, kwa sababu kwenye sekta ya madini ni sekta ya biashara, ni sekta ya kazi. Mara nyingi lazima tuwe tunaongea na kutenda. Kwa mwendo huu wa GST nina imani kwamba taasisi zingine zilizoko chini ya Wizara ya Madini na hata wachimbaji wenyewe watakaa mkao wa kula. Na nisisitize kwamba tukitumia GST kwenye kupima sampuli kwenye migodi, kwanza tutakuwa na sehemu ya kulalamika baada ya kutumia kampuni binafsi, kwa sababu hii ni taasisi ya serikali. Nina imani kwamba haitakuwa na udanganyifu, na imani pia kwa awamu hii ya tano chini ya Magufuli na Mheshimiwa Waziri wetu Dotto Biteko, nina imani kwamba kutakuwa na udanganyifu. Kwa hiyo niwaambie wachimbaji wenzangu walioko migodini kule pamoja na Watanzania wengine kwamba sasa sisi tunarudi hapa kama wawakilishi. Kila mkoa tumekuja wawakilishi, kwa Tanzania nzima iko hapa. Kwamba tutaenda kuelimisha wachimbaji wenzetu, na tumeahidiana kwamba ndani ya siku chache hizi tutaita mkutano mkubwa kabisa wa wachimbaji wote Tanzania, na tutafikia tutauita hata Mwanza, kuhakikisha kwamba sasa hichi kitabu kinakuwa wazi kwa kila mtu na GST inatambulika na matokeo chanya yanatokea kwenye sekta ya madini. Asanteni.